Pia nimeuza coffee. Mnataka kusikia vile watu wa coffee we can improve our sales. Nimemwambia wakati nilikuwa bungeni, nimeenda Amerikani, kila mwaka nilikuwa naenda kuuza coffee ya Kiambu nikiwa mjumbe kule Nebraska. Leo hii nataka nione kama mimi gavana pia nimeuza coffee ya Kenyenya Farmers Society kule Amerika ama Uchina, na sababu ndio hiyo. Haja no mwongna, unajua hapa sisi tuko na tunakuanga mama wa Gathoni hapa sisi kwetu kina mama wanasumbuliwa sana. Hata katika kaunti mzima mbili tuna mama mmoja tu ambaye is elected, ambaye ni huyu Beatrice. Lakini mrojo mujumbo ocholire is not the first term, anaserve her second term kama mama. Ni wangapi wanakaribisha yeye atuzongeleshe? Ngoja ngoja. Huyu mama asikuja hapa. Huyu mama ameolewa. Wewe unasema nini? Wewe wanaume, unajua huyu mama ameolewa. Ni mama ambaye ajisemee. Haya, nitamuita mama Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba atusalimie na atupee direction. Haya, haya. Mheshimiwa Gathoni, tuongeleshe.
Asante, wamama wamekula vizuri, ni kama stage imekataa hiyo wimbo ya weko weko. Wananchi wa Kenyenya, Bwana asifiwe. Nisalimie hivyo na unipatie smile, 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 smile. Kwa mama hey, kwa baba hey, muriega mliokuo. Ah, good. Kwa hivyo mnaelewa hiyo. Mwambie huyo mwingine mama Mlima ako hapa area. Na sasa nataka munichukue kama dada yenyu, mtoto wenyu, kwa sababu maneno yenyu ambayo inawahusu pia inatuhusu. Mimi naitwa Gathoni Wamuchomba, nimetoka Githunguri. Mimi ni mjumbe wa Githunguri kwa kuchaguliwa na kura tele sana. Kule Githunguri wananiita Madhe. Hata wananiita aje? Si hata nyinyi muniite Madhe. Halo. Halo. Na si Madhe anaangalia watu. Si Madhe anapatia watu chakula. Si Madhe analinda masilahi ya mfuko yako ipate pesa. Ndiyo maana niko hapa courtesy of your governor. Hebu niambieni nyinyi ambao mmeketi hapa, ndio mlituchagulia Simba ambaye ni Simba ya ukweli. Mkachagua Paul Arati Simba. Hebu nipigieni makofi kwa sababu mlichagua Simba ya ukweli.
Ya hizo ma promotions inaenda kidogo wanarudi kama niende tu na
Simba ya ukweli. Governor Simba, hata nimestuka sana. Wewe tuliserve na wewe bunge miaka hiyo yote na sikuwa najua unaitwa Paulo. Yule Paulo wa Bible ambaye alienda safari halafu akapindukia njiani. Eh? Nyinyi ndio mlichagua hii Simba?
Sawa.
Nyinyi mkasema huyu Simba aendelee. Mkamtoa kutoka ujumbe miaka 10 mkamfanya governor.
Leo na delete comment. Watu wanasema umetumwa na Uhuru akuje lobby Mama Kenya.
Amejua siri ya pesa ni kule Kiambu, akaleta watu wa Kiambu hapa. Ah, basi tumpigie makofi mazuri. Na nyinyi ndio mlichagua huyo Obadia. Kwani huko watu wameokoka aje? Obadia, Paulo. Nyinyi ndio mlichagua huyo kijana wa barubaru. Hebu nisikie nduru ya Obadia.
Hizi maskati yangu kubwa kubwa. Alikuwa ananinyemelea ananiambia, habari mheshimiwa.
Wameelect kijana.
Kwani wewe huko umejua maneno mimi niko na mtu?
Wameelect kijana MP.
Amejua leo. Lakini niliangalia nikaona ni kijana mdogo, nikajua huyu amekuja juzi. Huyu ni lazima ananisalimia salimia, ndio siku moja nikuje kwake, ndio tuongee tusaidie wakulima. Huyu ni mtu mjanja sana. That is why alikuwa ananisalimia salimia na sikuwa najua ni nini anataka. Hakuwa anataka hiyo. Alikuwa anataka nikuje hapa nisaidie wakulima wa kahawa, apigiwe makofi.
Nani adela hivi?
Ala. Nyinyi mnasikianga kuna wamama wanaongeanga ukweli Kenya hii? Mnasikianga Gathoni Wamuchomba akiteta? Sasa nimesikia hapa kuna sijui kama ni speaker ama ni nani alisema ati tumelipwa pesa ya waiver ya kahawa. Ni wewe. Leo nitakuwekelea mikono uokoke. Kwa sababu hiyo pesa ulisema tulipewa ya waiver ya kahawa huko Central si ukweli. Sisi tuliambiwa tutapatiwa pesa ya kulipa madeni ya kahawa kule Central.
Abiite makameni.
Na hiyo pesa ikatangazwa kwa matelevisheni, tukuona hata dururu haki ya Mungu. Na leo sitaki kuongea siasa sababu ninajua pahali naongeanga siasa.
Na zidelete.
Na mimi nimepambana kule Githunguri ya Kiamungu, nimeng'ang'ana.
Ndamera andũ acio aya TV
Wakulima wangu walikuwa wanalipwa shilingi 11 kwa kilo wakati nilikuwa nachaguliwa.
na washare na other media.
Kwetu kuna society moja ilikuwa inaitwa Komothai Coffee Society. Tulikuwa tunafanya AGM tukiwa na marungu na mapanga chini ya viti, ndio kikiumana tulimane. Tulikuwa tunalimania pesa kwa sababu ya uongozi mbaya wa coffee societies na coffee factory. Leo hii wakati nimechaguliwa kama mama na hii Kerinda, sababu wananiitanga Wakarinda, nikaenda huko nikafukuza wezi wa pesa, nikafukuza wale walikuwa wamekaa huko miaka 20 wakinona na wakinona na pesa ya wakulima. Nikaweka vijana barubaru, nikasema watoto wetu wamesoma, waingie kwa ile society na ile factory wa manage pesa ya wakulima. Niko chonjo si kojo? Kama niko chonjo niambie niko chonjo. Niko chonjo si chonjo? Sasa nisi sijasikia niko chonjo si chonjo. Niendelee nisiendelee? Sasa nyinyi mnalialia hapa ati pesa oh, pesa oh. Na kuna watu kazi yao ni kukula pesa ya wakulima. Nikasema nitaingia kwa hizo coffee factories. Saa hii last week, governor, uliniona kwa TikTok, uliniona kwa news nikisema wakulima wangu walitoka from 11 shillings, tukafungua mili yetu ambayo inasiaga kahawa yetu, na hiyo mili ilikuwa imefungwa 27 years kwa sababu ya siasa. Tukaifungua na gavana wangu Wamatangi. Saa hii kahawa yetu inatoka kwa pulping, inaenda kwa drying beds, inaingia kwa mili yetu ambayo inamanejiwa na watoto wetu ambao hawajipitisha miaka 40. Young people are doing it. Watu wa Kisii, watu wa Kenyanya, munataka mabadiliko? Munataka mabadiliko? Mungetaka vijana wetu wasimamiwe na wazee hawa ili kahawa ilete pesa hapa? Wangapi wangetaka mabadiliko? Wacha nione, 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 nione. Haleluya! Nisikizeni niwaambie, naomba vijana wangu wakuja hapa kutoka Githunguri. Wazee, vijana, kujeni hapa, njooni hapa, hata kama hii stage inaanguka, lakini you are not heavy, hamjakula sana. Simameni hapo mbele maybe. Nimekuja na hao vijana wazee. The youngest tulipatia kazi kule Komothai alikuwa 34 years. Tukamweka kama secretary wa society ya Komothai. Chukua mkono juu Bwana Kinuthia, ndio huyo. That is now she's 36. Sababu it's 2 years ago. Chairman wa Coffee Society yote ya Komothai iko na 14 factories in it.
Chairman ambaye ana manage mill na ana manage society anaitwa Bwana Murege na ako na 36 years. Tulimpatia kazi akiwa na 34. Apigiwe makofi tafadhali. Chairman wa factory zote za hiyo society tulipanga mpango. Chairman kama wale ambao nimeona hapa na ninawaheshimu sana nawapenda sana, tukasema muendelee kuwa katika kiti ya chairman ya factory, lakini tukafungua CBOs. Kila factory tukafungua CBO, na hiyo CBO ilikuwa njia ya kupotelea ile pesa ambayo iko na madeni mengi ya uuzaji wa kahawa. Huku mko na madeni, mkiuza kahawa saa hii, wale wako na deni zenyu wanafuata hii society, so that we can avoid those debts, historical debts zile President Ruto alisema atalipa, si tumwachie alipe hiyo. Tukasema kila factory tufungue a CBO. Hiyo CBO, it is owned by the farmer. Tukampatia chairman wa CBO kijana barubaru. Kwa hivyo tuko na chairman ambaye ni mzee na tuko na chairman wa CBO ambaye ni hiyo combination tunaweza poteza. Kwa hivyo kwetu hakuna vita. Chairman wa society ambaye ni society eyes from the cooperative ako na kiti. CBO chairman ako na kiti. Wao wawili ni signatory wa pesa ya wakulima. Chairman anaweza toa pesa kama huyu mwingine hajui. That is how we have managed. So I have Mr. Joseph Dongo, ni chairman wa CBO. Niko na Bwana Kiarie ambaye ni chairman wa one of the factories ambayo ilikuwa imekufa, ilikuwa imelipa 36 shillings. Hiyo ndio governor uliona. Huyu chairman, can you step up wakuone hapa? How old are you? He is 36 years. Huyu ndio alilipa from 36 to 112 shillings. Watu wa Kisii, vijana wenu wanaweza ama hawawezi? Mnaweza kufanya mpangilio kama huu mkisapotiwa na governor. Now I was very excited to see whether the Minister of Cooperative, Bwana Oparanya, anaweza kuwa hapa nikiongea hivi, kwa sababu naomba mketi, nitawaita tena, kwa sababu wakati nilianza kufungua hizo CBOs to empower the farmers, Bwana Governor, nililimwa sana, nikaambiwa, "Oh, you are breaking the cooperatives. Cooperative itaanguka ukianza kusema maneno ya CBO." Hata niliita AGM, Commissioner General wa cooperatives alikuwa ako na shida kidogo kunikubalia nifanye hiyo AGM, lakini Gathoni ni nani wakutakaza? Unaweza nikataza?
Walewa nyungu, unaweza fikiriaje hivyo?
Ũngĩciria ũguo atĩa no ũkorwo kĩo gĩagĩkĩra Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Acoka nĩguo ndagĩtarĩ amũthima agĩũka kũrehe results, aturirie ndu mbere yake
Akamletea results, akapiga magoti mbele yake, akamwambia,
akĩmwĩra, nĩndetĩkia Ngai ũrĩa ũhoyaga, niĩ nĩ niĩ ndarutire uterus, no results ironania wĩna nda.
nimekubali ule Mungu unaomba, mimi ndio nilikutoa nyungu, lakini results inaonyesha uko na mimba.
Ndathimire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩrega gũkwĩra, rĩu nĩ ndathima rĩa kerĩ ĩroiga ũrĩ ona nda, nake ndagĩtarĩ akamba akĩhonoka.
Nilipima hiyo wakati mwingine nikakosa kukuambia. Nimepima mara ya pili, inasema uko na mimba, na daktari akaokoka kwanza.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hũrĩra Yesu rũhĩ rwega.
Ahonoka nĩ imani ya mũtumia ũyũ, na arĩ korwo andũ nĩ mekuona wĩtĩkio waku, mende Ngai waku.
Ameokoka kwa ajili ya imani ya huyu mama. Si watu waone imani yako, wapende Mungu wako.
Oya guoko igũrũ uge, andũ nĩ mekwenda Ngai wakwa.
Inua mkono, watu watapenda Mungu wako.
Haleluya, waone imani yako.
Haleluya. Mone wĩtĩkio waku.
Alikuwa sasa anatoa ushuhuda, kanisa imejaa, inalia, wachungaji wanalia, kĩhĩ kĩrũgamĩte haha.
Nĩ ũira rĩu arutaga kanitha ũihũrĩte andũ nĩ kũrĩra hunjia nĩ kũrĩra mararĩra. Kijana ndi huyo amesimama hapa.
Imani inakataa mambo ya dunia.
Wĩtĩkio ndũtĩaga maũndũ ma
Verse 25, the Bible says, during the fourth watch of the night, Jesus went out to them walking on the lake.
Yesu akatoka akitembea juu ya ziwa.
Next verse. When the disciples saw him, Karuga 20, 20, 20, 25, eh? Yeah, tuendelee.
When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. It is a ghost, they said, and they cried out in fear. Unasikia sasa? Naona handũ hothe harĩa ũkawĩtĩkio, guoya nĩguo wambagĩrĩria. They cried out in fear.
Uoga ndio una wote.
Lord, if it is you, Peter replied. Now, I want to show you something you have never thought about.
Nataka nikuonyeshe kitu hujawahi fikiria.
They were 12.
Walikuwa 12.
They were in fear.
Wote walikuwa na uoga.
They were saying it is a ghost.
Walikuwa nasema huyu ni zini.
But somebody stepped out.
Lakini kuna mtu aliyetoka.
Somebody left the crowd.
Kuna mtu aliyetoka miongoni mwa watu wengi.
Ndĩraigua Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkuma gatagatĩ-inĩ ga athĩni arĩa angĩ.
Nasikia Mungu akisema, utatoka katikati ya watu wengi.
Nĩ ũkuma gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marahoya hoya.
Utatoka katikati ya ombaomba.
You must step out by faith.
Lazima upige hatua ya imani.
Ye Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩwe Jesu na nĩwe ũgerete maĩ-inĩ, ona niĩ ndĩraigua kũmakinyanga, njĩra njũke.
Petro akamwambia, kama ni wewe Yesu na ni wewe uko juu ya maji, hata mimi nasikia kuikanyaga, niambie nini?
I love the statement that followed.
Nendete statement hiyo ila Yesu akamwambia,
The next verse the Bible says, continue, continue, continue. Come. And he said, then Peter got down out of the boat. Somebody today, in the name of Jesus, you are going to step out.
leo utakanyaga, utachukua hatua ya imani.
Lift up your hand and say, my Father, my Father, in the name of Jesus, I am stepping out.
My Father, my Father, in the name of Jesus, I am stepping out.
I am leaving the cowards and the people who fear.
I am leaving the cowards and the people who fear.
Akawaondokea, akapiga hatua, akakanyanga maji,
Akimeherera, akioya wĩtĩkio akĩranga maĩ.
akaanza kutembea, akaanza kutembea.
Agĩkorwo nĩ arathiĩ igũrũ wa maĩ, igũrũ wa maĩ.
I can see the other disciples clapping.
Naona wanafunzi wale wengine wanampigia makofi.
Tamenyagerete maĩ na menya igũrũ rĩa maĩ, nĩahũrwo mbica.
Imagine ametembea juu ya maji. Ako juu ya maji. Apigwe kapicha.
Athiĩte ũguo rĩ, athiĩte ũguo rĩ, arorete Jesu rĩ, kĩũndũ gĩkĩmũkora, akĩrora makũmbĩ,
Akiwa ameenda hivyo, akiwa ameenda hivyo, akiwa ameangalia Yesu, kikitu kikamwangukia, akaona mawimbi, akashtuka.
rĩrĩa ndainire ũguo rĩ, akĩambia gũsink.
Wakati alishtuka hivyo, akaanza kuzama.
Reke ũigue ũrĩa Jesu akamwĩra.
Sikia vile Yesu anamwambia,
Continue. Ndio uone why you should believe.
nĩkĩo wone bata wa
But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink, cried, Lord, save me. Wacha usikie kile Yesu atamwambia. Next verse. Atamwambia nini? Immediately Jesus reached out his hand and caught him. Akamuuliza, you of little faith,
you of little faith.
why are you sinking in debts?
Unazama kwa nini kwa madeni?
So pia mtu mwambie tumepata jibu.
Tumepata jibu.
Why are you sinking? You are sinking because your faith imekuwa ndogo sana.
Why are you thinking? Unazama kwa sababu imani yako imepungua. Wĩtĩkio waku nĩ wanyiha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndikĩrwo nĩ mwandĩkani ndaramwĩra ũhoro wake wetagwo wa gwitũ na nyina wa mbere etagwo nyina wa Cira.
Nilikuwa nimeandika, tulikuwa tunanunua mishiri 93 94.
Wagũraga mĩciri 1993, 1994. Sijawahi ona mama alikuwa na imani kama huu. Na hapo ameokoka.
Niĩ ndona mũtumia warĩ na wĩtĩkio ta ũcio na ndarĩ mũhonoku.
By the way, wacha hii story ya kushindana ukituambia mambo ya imani haiendagi na kuokoka.
Wĩtĩkio ndũtwaranaga na ũhoro wa ũhonokio.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Kĩu ndĩra rĩrĩ, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, gũkũ ndũrĩ kĩndũ tiga Bwana asifiwe wĩ nayo.
Na ukuwe huna kitu.
Kwĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio gũgũkĩra ũrugire mandathi kĩroko.
Kuna mtu ako na imani kukushinda, amepika mandazi asubuhi na akauza,
Nendia. No wewe hau riba ba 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 raka ba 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 baisikeli birakeria rere na ndũrĩ kĩndũ.
na hauna kitu.
Imani haiendanishi kama umeokoka.
Wĩtĩkio ndũtwaranaga atĩ wĩ mũhonoku.
Hapana.
Aca.
Hana guoya noguo.
Hata uoga ni vile vile.
Kuna watu wameokoka na ni waoga vile hujawahi.
Kwĩna andũ ahonoku na nĩ iguoya.
Kuna watu wameokoka na hawana imani hata kidogo.
Kwĩna andũ mahonokete na matirĩ na wĩtĩkio.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo mũno.
Huyu mama, kulikuwa wakati mwingine kunatokea milango ya kupeleka mishini nje inakosekana.
Mũtumia ũcio nĩ ĩmwe mĩrango ya gũtwara mĩcibi na nja nĩ yagaga.
But I remember one thing that woman was doing.
No nĩ ndĩraririkana ũndũ ũmwe mũtumia ũcio ekaga.
Mimi nilikuwa manager wake.
Niĩ ndarĩ manager wake.
Nĩ niĩ twatũraga kambini tondũ rĩu wona twaima Nairobi twoka na mbia.
Tukitoka Nairobi tukikuja na pesa.
Nĩ niĩ nda distributor twamĩtaga atĩa wa mbere? Eh? What Are we calling it? Mbeca icio twaheanaga cia kũgũra mĩciri. Twathiaga tũhete broker.
Tulikuwa tunaenda kama tumepea broker
Kamahe ũyũ tũkamũhe 5,000, ũyũ ithatũ, kũringana na hinya wa mũndũ.
kulingana na uwezo wa mtu.
Rĩu hwainĩ tũgacoka tũgeka gũka gwĩka collection.
Jioni tutakuja kufanya collection.
Rĩu niĩ ndarutaga wĩra ũcio, koguo twathiĩ nake twathiaga tũkaruta mbeca bengi.
So tukienda na yeye,
No tũtanoka kũruta mbeca bengi twathiaga makambuni-inĩ.
tulikuwa tunaenda kabla tulikuwa tunaenda kwa makampuni.
Mimi huyo mtu alinishangaza.
Mũndũ ũcio niĩ nĩ amakire.
Na nĩ ya hĩndĩ matiendete gũtukana mũno na nyauthi.
Wahindi hawapendi kujichanganya sana, lakini kile kilikuwa kinanishangaza, alikuwa ananiita John, John,
No ũndũ ũrĩa wamakagia anjĩtaga John. John, hii kampuni tunapewa oda.
kampuni ĩno nĩ tũraheo, kambuni ĩno nĩ tũraheo, marauga atĩ gũtirĩ order, na twakinya gate
Hii kampuni tunapewa oda. Wanasema hakuna oda. Na ni kweli tukifika kwa gate, watchmen walikuwa wanapewa instruction.
watchman nĩ maheagwo instruction,
Msikubali ende hao watu wa kuchukua oda wakuja hapa.
ndũgetĩkĩri mũndũ wothe wa kuoya order oke gũkũ.
Rĩu akinyaga akamba akaendia watchman.
Alikuwa anafika na ndanganya kwanza watchman, na hakuwa ameokoka, hakuwa ameokoka.
Rĩrĩa ũcio ndarĩ mũno. Ndarĩ mũno. Akaendia watchman akamwĩra, ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũhĩndĩ.
Nimepigiwa simu na Muhindi akaniambia nikuje.
Anjĩra njũke. Oh, okay. Nĩngũhũrĩra.
Amekupigia?
Ngamenya kĩu nĩ gĩathira.
Anasema hiyo imeisha.
Niĩ ndarĩ o mũhonoku.
Mimi nilikuwa tu nimeokoka.
Ngamenya kĩu nĩ gĩathira. Twakinya rĩ, mũhĩndĩ ũyũ ndahũrĩte thimũ.
Tukifika, Muhindi unajua hajapiga simu,
So, haezi tena kwenda kwa ofisi.
ndangĩthiĩ obici.
So, what he was doing, ninakwambia mambo ya imani vile inafanya kazi.
Ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa ũrutaga wĩra.
Wĩtĩkio ndũthiaga thĩ ũrĩa andũ aku mathiaga.
Imani haiendi vile watu wengine wanaenda.
Hapana. Tukifika pale, what he was doing, alikuwa anangoja muhindi aanze kwenda inspection, kwenda round.
Twakinya obici, etagĩrĩre mũhĩndĩ ambie gũthiĩ raundi.
Anaenda, rĩu wona mũtumia gũthũngũci. Yaani nyina nĩ mũtumia na mũhĩndĩ nĩ mũhĩndĩ, ndũrenda nĩ mũhĩndĩ.
Muhindi ni Muhindi,
Auka akamũgeithia.
anamsalimia,
Niĩ no ndĩrona harĩa twĩ nake ndĩ nyumire rĩu ndĩ harĩa ũguo.
mimi niko tu hapo,
How you sha, etagwo sha.
anamsalimia saa saa, hamarusha.
Sha, ti sa, sha. Ona mũhĩndĩ anyitwo guoko.
Muhindi ameshikwa mkono,
Ngai ũrĩa Ngai mwathani. Nĩ mũhĩndĩ anyitĩte guoko.
huyu ni Muhindi ameshika mkono, wanaenda kutembea na Muhindi.
Makambia gũtembea na mũhĩndĩ. Nĩ ũramenya ũrĩa ndĩ na arĩmi aingĩ.
Unaona vile niko na wakulima wengi wanatembea wanatembea, hata wale walikuwa wanafanya kazi wanaanza kushindwa ni nini kinaendelea.
Magatembea, magatembea. Rĩu nginya andũ arĩa mekũrutaga wĩra rĩ, makambĩrĩria kũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Inakuwa ni drama, ni kama video.
Leta drama,
Manyita noguo magathiĩ nginya obici.
wanaenda hivi, wanaenda hadi kwa ofisi.
Nyina acira egũcoka acomoke.
Mama wa Shida atarudi,
Akanjĩra nĩ twaheo katoni 1,000.
anasema tumepewa katoni 1000.
Pigia Yesu makofi.
Hũrĩra Yesu rũhĩ rwega.
No kũrĩ andũ me mũciĩ maranyitire riboti maroiga kũrerwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ na order.
Lakini kuna watu wako manyumbani walishika ripoti ikasemekana hakuna oda.
Watu wa imani ni watu wa kupenya.
Andũ a wĩtĩkio nĩ andũ a gũtuĩkanĩria, nĩ ũgũtuĩkanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Geukia mtu mwambie utapenya kwa jina la Yesu. Akamuuliza, where is your faith?
Akĩmũria wĩtĩkio waku wĩha?
Why did you doubt?
Wagĩa na nganja nĩkĩ?
Ndũgĩkĩre mũndũ mwĩre wagĩa na nganja nĩkĩ?
Wagĩa na nganja nĩkĩ?
Arambire kũmwĩra atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ambie kũgorokera
Kile kimefanya uanze kuenda chini ni kuanza kukua na shaka, ni kukua na shaka.
nĩ nganja ciaku. Nĩ nganja ciaku ũrĩa ciathire. Ũguo wahorokera nĩ nganja ciao.
Vile umezama ni kukua na sio Mungu ako na shida,
Ti cai wĩna thĩna. Ona ti maĩ mekũregete gũthiĩ na mbere gũkũnyitĩrĩra.
na sio maji ilikuwa imekataa kuendelea ni kukosa imani.
Nĩ nganja ciaku. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya shaka wherever you are, catch fire in the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya shaka wherever you are, catch fire in the name of Jesus.
Number 7, faith closes the ears of who has it to avoid discouragements.
Imani inaziba sikio ya yule ako na hiyo imani ili asisikie mambo ya kumvunja moyo.
Ukiwa na imani inakusaidia kufunga masikio.
Wĩna wĩtĩkio nĩgũkũhingaga matũ.
Bwana sasa.
Amen.
Tondu andũ aingĩ arĩa manaremwo maremirwo tondũ nĩ mathikĩrĩirie maũndũ mũno.
Watu ambao wamewahi shindwa walishindwa kwa sababu walisikiza mambo sana, walisikiza vile watu walikuwa wanasema sana,
Nĩ mathikĩrĩirie ũrĩa andũ maroiga mũno. Nĩ mathikĩrĩirie ũrĩa gũtarahoteka mũno.
walisikiza vile haiwezekani sana,
Magĩthikĩrĩria nginya makĩgĩa guoya.
wakasikiza mpaka wakakosa imani.
May God help you to close your ears,
Mungu akusaidie uzibe masikio yako,
not to fear any discouragement.
usisikie mambo ya kukuvunja moyo.
Faith ushers the lowly people to greatness and to the mighty.
Imani inawaleta watu ambao wako chini waingie kwa ukubwa na kwa mambo makuu.
Wĩtĩkio ũgũkũruta harĩa thutha
Imani itakutoa huko nyuma
ũgũtware ũkarĩanagĩre na athamaki.
Ikupeleke ukule pamoja na wafalme.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ũkũruta harĩa thutha.
Itakutoa huko nyuma.
No kũrĩ andũ moigaga Ngai.
Kuna watu
Ndamwĩre story. I give you a story about vile tulienda Nyeri. Tulikuwa mkutano hii ya Muka wa Kimathi, hii ya mambo ya mashamba na nini na nini.
twale mũcemanio
Tulikuwa tumelipa hiyo mashamba, bado hatujapewa, sijui kama walipeana.
nĩtwarĩhĩte mĩgũnda ĩyo.
Mkutano ilikuwa imejaa na kulikuwa kunanyesha.
Mũcemanio waihũrĩte.
Tumefika kunanyesha, mimi ni reverend, ndakinya harĩa rĩu ndarĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, andũ marangeithia gũkũ makenete,
Nĩtwakinya nĩkũraura. Niĩ ndĩ reverend. Nimefika pale nilikuwa najiuliza, watu wananisalimia huku kama wamefurahi.
aya reverend nawe nĩũkire, no tũroirĩrwo nao na harĩa mbere nĩ ndĩrona dais
Ye reverend, hata wewe umekuja, lakini tumeonyeshewa na wao. Na pale mbele ninaona dais.
ngĩka mathabu twarĩ na atungatĩri angĩ ana, Bishop Maribe was there.
Nikapiga hesabu, tulikuwa na wachungaji wengine, Bishop Maribi alikuwa.
Ngĩka mathabu ngĩũria atĩrĩrĩ, andũ maikarĩte harĩa dais-inĩ maraheo nginya cai,
Nikajiuliza, watu wamekaa pale kwa dais wanapewa hadi chai, na mimi ni mchungaji nanyeshewa na hapa na raia wengine.
na niĩ ndĩ mũtungatĩri ndĩroirĩrwo haha na raia. Ngĩcemania atungatĩri acio ana ngĩmera rĩrĩ,
Tukakutana wachungaji,
ũrona atĩa, turĩrwo kana twĩtĩkie?
unaonaje, tunyeshewe ama tuamini?
Tondũ ĩkĩrĩtwo security ndũngĩkinya, security ni tight.
Kwa hivyo tumewekewa security, hatuwezi fika. Security iko tight.
Ngĩmera basi, uko tayari?
Nikamwambia basi,
Nĩ mũkwenda kũnyua cai?
ni hariri, unataka kukunywa chai?
Na ngĩririkana ũrĩa ndekire ndĩ thukuru.
Na nikakumbuka vile nilifanya nikiwa shule.
Niĩ nĩndambĩrĩria vituko
Si ati nimeanza vituko leo.
hizi kwanza leo, weka hapa tu.
Hasha, weka tu hapo.
Siku moja nakumbuka tulikosa chakula wakati huo sikuwa nimeokoka.
Rimwe nĩtwagire irio na nilikuwa naughty sana, na nilikuwa tu na imani, ni kwamba sikukuwa na imani ya kuokoka.
I was very naughty. Na nĩkĩo ngwĩrire ndarĩ ona wĩtĩkio, no kũrĩa itarĩ na wĩtĩkio wa kũhonoka. Tukiaga kũrĩa, tukĩrĩa sapa hwaĩ-inĩ, thukuru itũ ndĩarĩ na fence njega.
Shule yetu ilikuwa na fence mzuri.
Njamba iria twathiaga nacio twarĩ ndũrĩka mũgwanja rĩ,
Wale tuliokuwa tunatembea na wao watundu wa saba, nilikuwa na kikosi cha watundu wa saba.
ndarĩ na kĩkosi kĩa ndũrĩka mũgwanja. Tukarore speaker ĩyo tũrore. Ndarĩ na gĩkosi kĩa ndũrĩka mũgwanja kĩrĩa ndatongoragia.
Nilikuwa na kikosi cha vijana wa saba watundu.
Twaga kũhũna rĩ, ngĩmoria nĩ mwahũna?
Tulipokosa kushiba, nikauliza mumeshiba?
Makĩnjĩra aca.
Wakasema hapana.
Nĩ mũkwenda kũrĩa?
Unataka kukula?
Kĩnjũria wagĩtũria tũkũrĩa na irio nĩ ciathira.
Unataka tunatuuliza kama tutakula na chakula imekwisha.
Kwĩ mũirĩtu twathomaga nake marĩ na cai hau hakuhĩ na thukuru.
Kuna msichana tulikuwa tunasoma naye alikuwa na chai pale karibu na shule.
Ngĩmera wona ciakinya thaa 1 rĩ,
Nikasema mkiona imefika saa 1 muvae makoti na tai.
mwĩkĩre magoti na tai. Na nĩtwagĩkoragwo na ngũbia.
Na tulikuwa na kofia.
Tũthiĩ. Na mũtikarie na niĩ ngwaria.
Tutaenda. Na msiongee, mimi nitaongea.
Tũgĩcomoka tũgĩthiĩ tũkiuma tũkĩrũga thukuru.
Tukaruka fence, tukaondoka.
Tukaenda twakinya hau mũtikarie.
Tulidhie. Tulipofika pale tukaambiwa msiongee.
Twakinya nĩ niĩ ngwaria.
Ni mimi nitaongea.
Ngĩmera ũrĩa nguga na ũrĩa tũgwĩka na kĩĩ.
Nikasema vile tutafanya na nini.
Twakinya ndathire ngeithĩtie andũ, oh, rĩu tũrĩ gĩkundi-inĩ nĩ itonga cia Nairobi nĩ ciakinya na nĩ thaa 1 gwĩ customer.
Sasa tuko kwa kundi wa matajiri wa Nairobi wamefika.
Itonga nĩ cieka atĩa? Itiuma kuo harambĩ.
Watajiri wa Nairobi hawakukuwa kwa harambee.
Ndokire njũrĩtie, wũi mũgĩtũrekere, no tũtwarithĩtie mũgĩtũrekere nĩ tũcereirwo ngari Nairobi nĩ itũrehere thĩna.
Mtusamehe, tumejichelewa. Mtusamehe, tumechelewa. Gari Nairobi zimetuchelewesha.
No rĩu mũtigakĩmake nĩ twakinya.
Poleni, tumefika.
Nĩndameraga nĩndekĩte study ngamenya mũndũ endia mbaca akĩũria kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra.
Unajua
Rĩu nĩndameraga ndoria rĩu mbaca ciaheire irekĩrwo kĩndũ.
nitajua mtu
The next question was nĩ mũrĩte?
bahasha ya kwa. Swali iliyokuwa ni kwamba mumekula.
Rĩu njamba ya nacio rĩ, rĩu ciambia gũtheka tondũ nĩciona gĩgĩũthi gĩkĩingĩra.
Wakaanza kucheka. Umeona sasa mchezo unaingia.
Nĩ mũrĩte?
Umekula.
Ona tũtirĩte nĩ hĩndĩ twakinya.
Hata hatusikii kama tutakula.
Ona tũtiraigua ta tũkũrĩa. Na kweli Mungu ametutoa mbali. Na tũtiraigua ta tũkũrĩa.
Hatusikii kama tutakula.
Sasa hapa imũrĩe, hapa imũrĩe, hapa imũrĩe, hapa imũrĩe.
Hapana, hapana, kuleni kwanza, kuleni kwanza. Kuleni kwanza.
Ngĩmera nĩ sawa no mũgĩtwara tũracoka o Nairobi.
Ni sawa sababu tunarudi Nairobi.
Tũkĩnengerwo mũndũ mbaca mbaca.
Tukapewa kila
Ngĩgũkwo mũndũ mbaca.
bahasha, kila mtu akapewa bahasha.
Hĩndĩ ĩyo twarĩ mbeca iria twarĩ nacio mbere na thutha kĩarĩ kĩgori kĩrĩa gĩa karatathi.
Na hii pesa tulikuwa nayo ilikuwa ni ile shilingi 5 ya karatasi.
Nĩ twatuĩte mahuti ma mĩkindũri harĩa bara.
Tulikuwa tumekata matawi ya mikinduri huko.
Oh my God. Twatuĩte mahuti ma mĩkindũri harĩa bara.
Tulikuwa tumekata matawi huko kwa barabara.
Haleluya. Mungu tusamehe.
Amen. Bwana nitorekere.
So tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ. Irio igĩũka.
Chakula michele ya nyama, tukakula tukakula.
Mĩcere ya nyama. Gĩũka tũkĩrĩa tũkĩrĩa. Ngĩmera niĩ nĩ niĩ ndĩriuma wa mũico.
Nikasema mimi ndio nitatoka wa mwisho.
Ona muona twarĩkia kũrĩa mũrũgame kwĩ rwĩmbo rwathiaga na mbere mũrũgame mwambĩrĩrie kũina rwĩmbo mũkenete mũcomokage ũmwe ũmwe mũcomokage ũmwe ũmwe niĩ nĩ ndĩkorwo wa mũico.
Kuna wimbo ulikuwa unaendelea, msimame mwanze kuimba, mkichomoka mmoja, mkichomoka mmoja mmoja, mimi ndio nitakuwa wa mwisho.
Na niĩ ngĩcomoka rĩ bahasha ĩno rĩ ndĩmĩtunga maratathi ta kĩgori kĩrĩa ĩ tũthiĩ tũthiĩ.
Na mimi nikitoka iba nitaiweka tukiwa tumeenda.
Haleluya.
Haleluya.
Tũngĩkinya bara andũ moyagwo thĩ manjĩtaga consumer.
Tukipika barabara walikuwa wananiita consumer.
Manjĩtaga consumer nĩ twamũtambũra twakĩhũna.
Consumer tumekutambua.
Na niĩ ngĩmera githĩ ndimũrie kana nĩ mũkũrĩa.
Si niliwaambia mtu, niliuliza kama mtakuja.
Gũtirĩ mũndũ ũmũria nĩ ũkũrĩa.
Nĩũkũrĩa.
Gũtirĩ mũndũ ũmũria nĩ ũkũrĩa. You know, imani itafanya ukule.
Nĩũkũrĩa. Wĩtĩkio nĩ ũgũtũma ũrĩe.
Twainũkire tũrĩte. Rĩu nao andũ aya twarĩ Nyĩrĩ. Twĩ Nyĩrĩ rĩ, tũgũikara tũturagĩrwo.
Tukiwa Nyeri, tutakaa hapa tumenyeshewa, tugwikate
Tutafanyaje? Ndĩmera mwĩihũrie, mwĩihũrie. Nĩkũrĩ mũndũ ehũgũrĩte.
na mtu asijipindue.
Hĩndĩ ĩyo ndĩ reverend.
Mimi ni reverend, muone nikianza kuenda munifuate na kusikuwe na mtu atajipindua.
Wona ndambia gũthiĩ, mũnyume thutha na gũtikagĩe mũndũ ũkwĩhũgũra. Rĩu SK nĩ wagĩtuona.
Sasa tuko hapo tumeenda, ndio sisi hao.
Tũkĩrũgamio nĩ security ya mbere.
Tukasimamishwa na security ya kwanza.
Ngĩmera nĩ twetwo harĩa mbere.
Ambia tumeitwa pale mbele.
Mũrĩ.
Oh, mmeitwa.
Tũgĩkinya security ya kerĩ.
Tukifika security ya pili, hey, tumeitwa pale.
Mwathiĩ kũ? Nĩ twetwo harĩa. Ĩno ũrĩa ndĩraria nake, akĩnjarĩria niĩ ndĩ mbere.
Acha tuongee. Akiniongelesha mimi niko mbele.
Tũretwo harĩa mbere.
Tunaitwa pale mbele.
Twakinya harĩa mbere, atungatĩri manjĩraga, wewe uko juu.
Tulipofika pale mbele,
Twathire tũhetwo cai.
tulienda kama tumedungwa chai.
Rĩu twĩroragĩra mũingĩ kũrĩa ũguo.
Sasa tunajiangalilia watu huko.
Geukia mtu mwambie inua imani.
Inua imani.
Twetwo harĩa mbere.
Tunaitwa pale mbele.
Ndutie mũndũ mwĩre nĩ ndĩretwo harĩa mbere.
Nĩndĩretwo harĩa mbere.
Tinda ũguo ũkĩgeria watajua kule mbele kwamba wewe umeenda.
Wacha tu kukaa tu hapo. Umeenda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes protocols does not apply.
Rĩmwe protocol citikoragwo.
Angalia Biblia yako utashangaa. Watu wote walipenya, wengine hata huyo mama tulianza na yeye
Ona mũtumia ũcio twambĩrĩirie nake
alikataa kufuata protocol.
nĩ aregire kũrũmĩrĩra protocol.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bartimayo the same. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imani itakufanya upenye.
Wĩtĩkio nĩ ũgũtũma ũtuĩkanĩrie.
Number 9, and this is the last one, then I read one verse, then we close. Faith changes impossibilities to possibilities.
Wĩtĩkio nĩ ũcenjagia maũndũ matangĩhoteka mahoteke.
Maũndũ marĩa maroneka ta matangĩhoteka, wĩtĩkio ũmacenjagia, ũkanjia kũmona no mahoteke.
Mambo ambayo inaonekana kama haiwezekani, imani inaibadilisha. Unaanza kuona inawezekana.
Matthew chapter number 9, no, Mark chapter number 9,
Mathayo 9, Mariko 9,
21 to 23.
21 hadi 23.
Tukisoma hii tutasimama na niite waimbaji wakuje mbele.
Twathoma tũrũgame na njĩte aini moke
Nguvu za Bwana ziachiliwe katika madhabahu.
Hinya wa Ngai ũrekererio thĩinĩ wa kĩgongona.
Si Bwana akupatie upenyo.
Mwathani akũhe gũtuĩkanĩria.
Si Bwana akuondolee impossibilities.
Mwathani akwehererie maũndũ matangĩhoteka.
To him that believes, all things are possible.
Kũrĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie, maũndũ mothe nĩ mahotekaga.
Jesus asked the father, the boy's father. Endelea. Jesus asked the boys, how long? Rudi nyuma. Hata mimi nataka niulize, how long have you been suffering?
How long have you been suffering? Nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa?
Rapose kavayami. How long? Uliza mwenzako, how long have you been in this condition?
Nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa?
How long has you been like this?
Ũkoretwo ũguo kwa ihinda rĩigana atĩa?
From childhood.
Kuma ndĩ mwana.
He answered,
Agĩcokia.
it has often thrown him into fire or water to kill him, but if you can do anything, take pity on us and help us. 23. If you can, said Jesus. Unajua Yesu kuna kitu inaitwa mimicking. Nikumbuke ati woiga atĩa?
Yesu nĩ kũmũmĩrĩkia atĩ wauga atĩa?
Ati ũroiga ingĩhota.
Ati kama ninaweza.
Ha!
Eh?
Ũroiga ingĩhota.
Kama ninaweza.
Basi sana. Everything is possible for him who believes. Weka Kikuyu. Nigetha tuone nĩ maũndũ maigana. You know, hii mambo ya watu kushika mambo fulani kwa fulani, wakifikiria hii mambo Mungu ndio anaweza na hii ingine ndio hawezi, hii haiwezekani, ile haiwezekani.
Maũndũ maya nomo Ngai angĩhota, maya mangĩ ndangĩhota, hii maya matingĩhoteka, maya matingĩhoteka.
I want to change your category.
Ndĩrenda njenjie gwĩciria gwaku.
Nake Jesu, ngai tuthome twĩ hamwe, one to go.
Wacha tusome tukiwa pamoja.
Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ũroiga akorwo ndahota.
Naye Yesu akasema, ate akorwo ndahota.
We mũthuri ũyũ nĩ niĩ ũroria kana
Wewe mzee, ni mimi unaniuliza kama ninaweza?
atĩ akorwo ndahota maũndũ want to go sauti maũndũ mothe, maũndũ maigana, maũndũ maigana, kũgĩa mwana, kũgũra ngari, gwaka nyũmba, kũhikania, one mothe, gwaka nyũmba, gũthiĩ mũrĩmo, gũtuĩka mheshimiwa, gũtuĩka women rep, gũtuĩka governor, gũtuĩka president, gũtuĩka bishop.
Kama ninaweza. Mothe, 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 mothe,
Atia mũtathikĩrĩria kũhika wĩna mĩaka 60,
mothe,
gũtonga, maũndũ mothe nĩ mahotekekaga, ti kũrĩ andũ othe,
mothe. Sio kwa watu wote, ni kwa wale wanaoamini.
kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ti kũrĩ andũ othe, no nĩ kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie.
Haleluya! Sio kwa watu wote, lakini ni kwa wale wanaoamini.
Kwa hivyo usikuwe kanisani unafikiri watu kanisa yote inabarikiwa. No, ni wale watu wameamini.
Ti kanitha wothe ũkũrathimwo, nĩ andũ arĩa metĩkĩtie.
And Matthew chapter number 19 verse 26 says,
Mathaa 19 nayo ĩrauga,
na hiyo na tuta ama tufunge na hiyo. Let's close.
wacoka tũhinge, rũgama na magũrũ maku
Stand up on your feet in Jesus name. Naona kama nimehubiri mpaka karibu nipitishe.
hakuhĩ gĩtukie.
Ndĩrenda aini maingĩre haha ũguo tũthome I want to pray that the Spirit of God is going to drive every fear in your life.
Nataka waimbaji wakuje. Nataka kuomba kwamba Roho wa Mungu ataondoa kila uoga ndani ya maisha yako.
May miracles take place this day,
Miujiza ianze kutendeka wakati huu, wakati huu.
this moment. Yaliyokuwa hayawezekani yawezekane.
Maũndũ marĩa matarahoteka makũhote,
Yaliyokuwa magumu Mungu atende.
maũndũ marĩa maritũ mekĩke.
Karibuni sana Muthoni, you have just come on time.
Karibuni sana.
I can see you kimbieni ndani. Muthoni mutingĩraka mũtanagĩrwo haha gũikara ũkaha. Muthoni ũkai haha nĩgetha mwambe mũhũmũke. Twĩtaga Muthoni wa Salome na Kĩmani. Mwĩtaga rĩ? Tũmwĩtaga Muthoni wa Solomoni wa Gĩtaũ. Ndĩramerĩire mũke mheshimiwa tondũ no nginya tũtware ndeto ici kameme-inĩ, mũtigatuĩke waririe na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ. No nginya twarwo kameme-inĩ. Ũragĩrwo kuga kaũndũ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nataka kwa dakika mbili tatu kũrĩ maũndũ ũretĩkĩria Ngai,
Nenda ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Kuna mambo unaaminia Mungu.
tondũ maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ marĩa mũndũ etĩkĩirie kana ehokeire Ngai.
Maana mambo inayowezekana ni yale mtu anaaminia Mungu.
Maũndũ marĩa mekĩkaga,
Mambo yanayowezekana,
maũndũ marĩa mekĩkaga.
mambo yanayotendeka.
Good, umeshika, umerudi laini. Maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ marĩa mũndũ etĩkĩrie Ngai no eke.
Mambo yanayotendeka ni yale mtu ameaminia Mungu yanawezekana.
Atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kũrĩ mũndũ wothe ũretĩkia.
Mambo yote yanawezekana kwa yule mtu anaamini.
Kũrĩ andũ mararingĩrwo ciama mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ mekũhonio, kũrĩ andũ mekũheo promotion.
Kuna watu wanatendewa muujiza leo, kuna watu wataponywa, kuna watu watapewa promotion.
You just need to believe.
Unafaa tu uamini.
Nataka tuinue mikono tunapoongozwa kwa wimbo moja wa kuabudu.
Ndĩrenda tuoe moko maitũ na igũrũ tũgũtongorio.
Lift up a hand wherever you are.
Oya moko maku na igũrũ.
May you start building faith.
Wambĩrĩrie kũgĩa na wĩtĩkio.
May you start building faith.
Wambĩrĩrie gwĩtĩkia.
Jenga imani.
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana.
Kila mtu inua mikono yako. Tumwambie Bwana yote
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo
Utengera mbele roiga, I drive out every fear.
Ukimbia hapa kama unasema ninafukuza kila uoga.
Na ninakimbia pale mbele kwa imani.
Na nĩndĩrateng'era harĩa mbere ndĩna wĩtĩkio.
Kuna mambo unamwaminia Bwana, na kila wakati ukienda kuchukua hatua
Kwĩna maũndũ ũretĩkĩria Ngai. Na hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio,
unasikia roho ingine inakwambia haitawezekana, inakwambia hauwezi, inakwambia hiyo biashara itaanguka, inakwambia utaaibika.
ũkaigua ngoro ĩngĩ ĩgĩkwĩra gũtingĩhoteka, ĩgakwĩra ndũngĩhota, ĩgakwĩra biacara ĩyo nĩ ĩkũgũa, ĩgakwĩra nĩ ũkũhotwo.
Leo kwa jina la Yesu tunafukuza kila roho ya aibu, tunafukuza kila roho ya uoga.
Ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa nĩtũraingata guoya, nĩtũraingata guoya wothe.
Bwana akuinue, akuletee heshima.
Mwathani akwambararie, akũhe
Watu wa imani waliheshimiwa, watu wa imani wangali bado wanaheshimiwa.
andũ a wĩtĩkio nĩ bado nĩ matĩagwo.
Kataa roho ya uoga, mwambie Bwana, leo nachukua hatua ya imani.
Regana na roho wa guoya, ĩra Ngai ũmũthĩ nĩndĩroya ikinya rĩa wĩtĩkio, biacara ĩyo nĩ ĩkũrũgama.
Hiyo biashara itasimama, hiyo mahali unataka kwenda utaenda, huyo mtoto unahitaji utapata, hiyo ndoa unahitaji utapata.
Kũndũ kũu ũrenda gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Mwana ũcio ũrabatara nĩ ũkũgĩa. Kĩhiko kĩu ũrabatara nĩ ũgũkĩgĩa.
You just need to believe.
Ũrabatara tu gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Hallelujah. Na ijulikane ya kwamba Bwana atutengenezewe hizo microphones zinalia. Tafadhali. Na ijulikane. Ukimbia hapa mbele tu, tutaomba pamoja na wewe. Hallelujah. Yesu. Yeah. Endelea kuja mbele, endelea kuja mbele. You are trusting God for something. Karibia mbele, Bwana anaenda kukutendea. Hallelujah, Yesu. Endelea kuja mbele, endelea kuja mbele. Kwa imani Jehova anaenda kutenda. You just need to believe in the name of Jesus. Continue coming, continue coming. Kuna mambo unamwaminia Bwana. Continue coming in the name of Jesus. Endelea kuja mbele. Wachana na roho ya uoga. Uoga haitaishi kwa Bwana. Ninapoangalia kwa macho ya kiroho, naona bado kuna watu wako kule nje, bado uoga ungali umekukamata. I'm giving you a minute.
Guoya bado nĩndĩrakũhe ihinda rĩngĩ ndagĩka ĩngĩ ũteng'ere kwĩna maũndũ ũretĩkĩria Ngai.
You rush here. Kuna mambo unamwaminia Bwana, mengine ni ya kifamilia, mengine ni ya kibiashara.
Maũndũ mangĩ nĩ mabamĩrĩ, mangĩ nĩ mawĩra, biacara.
Come forward.
Ũka mbere
Engage the gear of faith.
na ũgĩe na ngia ya wĩtĩkio na nĩ ũkuona marĩa Ngai egwĩka.
Na utaona kile Bwana atatenda. Achana na roho ya uoga.
Tigana na roho wa guoya.
Tuthomire maandĩko mauga wĩyũmĩrĩrie nĩ aragwĩta.
Tulisema ya kwamba jitie moyo,
Bartimayo erirwo wĩyũmĩrĩrie nĩ aragwĩta.
jitie moyo, anakuita.
Ona nĩ ndĩraigua mũgambo ũroiga atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie nĩ aragwĩta.
Hata mimi nasikia sauti inasema, jitie moyo, anakuita.
Wĩyũmĩrĩrie mũtumia nĩ ũretwo.
Jitie moyo mama, unaitwa.
Alipoambiwa hivyo, maandiko yanasema akakimbia, hakwenda polepole, akafika kwa Yesu.
Rĩrĩa erirwo ũguo maũndũ marauga, agĩteng'era agĩthiĩ kwĩ Jesũ.
Si hata wewe ukamate roho ya Bartimayo, umwambie Bwana, hii mambo inawezekana, hii mambo itawezekana.
Ona we ndũgĩe na roho wa Bartimayo, wĩre Ngai maũndũ maya no mahote, maũndũ maya nĩ mekũhoteka, mahana ta matangĩhoteka, no nĩ ndĩragwĩtĩkia Ngai.
It is looking impossible, but I want to believe you over. Hallelujah.
Haleluya.
Inueni mikono walio hapa chini.
Oyai moko manyu me Mwathani igũrũ.
Father, in the name of Jesus,
Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
umetuambia kwamba kwa mtu wa imani yote yanawezekana.
watwĩra atĩ kwĩ mũndũ wa wĩtĩkio maũndũ mothe nĩ mahotekaga.
Watumishi wako wametokea hapa mbele,
Ndungata ciaku nĩ ciaimĩra haha mbere,
wametokea kwa hatua ya imani.
maimĩra mena ikinya rĩa wĩtĩkio.
The expectations of the righteous shall not be cut off.
Matanya ma mũndũ ũrĩa mũthingu matigatinanio.
Natangaza alasiri ya leo, chochote wamekuaminia itendeke, itendeke.
Ndatangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩothe magwĩtĩkĩirie gĩkĩke, gĩkĩke.
Wapatie ushuhuda, wapatie ushuhuda, wapatie jambo la kuambia wengine ya kwamba kuna Mungu anatenda.
Mahe ũira, mahe ũira, mahe ũndũ wa kwĩra andũ arĩa angĩ atĩ kwĩna Ngai wĩkaga.
Amen.